Ushirikishwaji. Mama, mshirikishe mwenzako. Kuna wamama wameleta shida, anachukua pesa kwenye vikoba bila kumwambia mume, anakopa pesa bila kumwambia. Siku ya siku wanakuja sasa, wanasema nyumba inauzwa. Ya nani? Mwenzi alikopa. Alikopa wapi? Ndio maana siku hizi mabenki mengi ya mikopo yanasema kama ni nyumba sahihi ziwepo mbili. Lakini hivi vikopo vya uswahilini hawajali. Mshirikishe mwenzio. Mwambie hata wakati biashara inaanza kuanguka, mwambie hey, kwenye ule mtaji 50 imepungua, sijui tufanyeje mume wangu. Ili inawezekana kakusaidia mapema kwamba huu mkopo turudishe, tunakokwenda ni hatari. Humshirikishi mwenzako, unachukua mikopo, unachukua mikopo kwa watu, unachukua, mwisho utajikuta unaingia kwenye uzinzi bila kupenda. Maana yule uliyekopa anasema ili nikusamehe, lazima. Ndio. Mwisho mama na yeye anaanza kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza, Petro na Yohana wakawa wanakwea kwenda kusali, wakamkuta nani mlemavu, wakamwambia hatuna pesa wala nini tulicho nacho. Mimi sijafafanua, ni ufafanuzi wenu tu, msinisingizie. Lakini kumbe kuna vitu vilimlazimisha afike hapo pa kusema nilicho nacho ndicho nikupacho. Usikope kope ovyo bila kushirikisha mwenzio. Hata ukitaka kufanya biashara mshirikishe mwenzako ajue. Amen. Hata baba, usikope vitu bila kumwambia mke wako ajue kwamba tuna mkopo benki. Kwa hiyo ukiona mshahara, pesa matumizi yamekuwa kidogo, nalipa deni, tumekopa 1 2 3, mama ajue. Sasa sipojua, anajua unamnyima hela, anajua hutaki atumie matumizi, lakini kumbe una mkopo na kuumiza. Unapiga miayo peke yako usiku, usingizi hauji, kumbe unawaza madeni bila kumshirikisha mwenzako. Uwazi. Mwenzio akija kujua, wanajua madharau, unanidharau, unafanyaje? Lakini jambo lingine, hakuna mwanadamu asiyependa kuheshimika. Watu wote tunataka heshima. Ili pendo lenu lidumu, mheshimu mwenzako, hata kama umemzidi elimu, umemzidi hela, umemzidi, lakini heshima muhimu. Kwani wakati unamuoa hukujua elimu yake, hukujua kipato chake? Na wakati mwingine hata pesa ulizo nazo ni nyota yake imechangia na wewe pia kwenda mbele. Mbona wengine kabla hujaoa hukuwa na hela, ulipomuoa tu kikaanza kuchanua, maduka yakaenda, hujui kwamba hata nyota yake imechangia. Hujaona hata wateja wanaingia dukani kwako, hawakutaji wewe, unamtaja mke wako. Sasa mama fulani anaendeleaje? Ujue ndio waliomleta, ndio amewaleta hapo. Kwa hiyo na yeye anachangia duka lako, anachangia biashara yako. Dharau. Unamfokea kabisa mke wako mbele ya watoto, we ng'ombe kabisa, jinga. Vitoto viko kule vinasema mama ng'ombe. Siku nyingine nakuja kuwakemea watoto, sema wewe mwenyewe baba alisema ng'ombe. Unamfokea kabisa mume wako mbele ya watoto. Yani wakiitwa wanaume uone sijui nini na nini, mwanaume gani sijui nini we. Maana ya chumba sio tu chumba cha sarakasi, pia ni ofisi ya matatizo ya kwenu binafsi. Mkiona kuna mahali hamjaelewana, mwambie mke wangu, ni kama redio inalia kule. Sasa we, inalia. Mbona sisikii? Nenda. Akiingia na wewe unafuata nyuma. Anasema sio redio, pale umekosea pale. Kwa kwenye hili pointi, hakuna kitu pia kinashusha upendo kama dharau. Kila mmoja anapenda kuheshimika. Sasa unapodharau mwenzako na nini, mkikosana, unamtukana mbele ya watoto na mwambie hebu ingia kidogo huko. Mkifika kule ndo mnaanza, wewe sio kwa nani umekosea pale. Kali. Mnafika huko mkiyamaliza, samahani, unamnyenyua, mnakumbatiana, mnarudi sebuleni. Watoto wanasema baba na mama hawagombani, hawagombani. Wasigombane. Ulimi na meno vinakaa kinywa kimoja, kuna wakati vinapitiana. Ulimi ukichelewa kurudi jino limepitia. Ulimi unamwambia sasa jino, mbona umening'ata na mimi sasa? Samahani, nilifikiri chakula. Ulifikiri chakula namna gani? Wanaombana msamaha, shughuli inaendelea. Na wanaendelea kupendana mpaka siku meno yanatoka, ulimi anakosa amani. Anawatafuta wenzake kila siku, nakuta tu mwenye mapengo yuko tu. Manake ulimi unawatafuta wenzake kwamba walienda wapi. Lakini kuna wakati walikuwa wanang'atana.
Kwa hiyo mtu asikudanganye kwamba kwenye ndoa hamtang'atana, mtang'atana, lakini mnayamaliza silently. Amen. Lakini kuliko mnatukanana mbele ya watu na nini, dharau hazifai. Heshimu mwenzako kwa sababu anatamani kuheshimika pia, bila kujali elimu yake, pesa ulizonazo nini. Mheshimu mwenzio, kwa sababu ukisema wewe umesoma unaweza kumdharau. Kuna vitu ambavyo na yeye ana elimu wewe ambayo huna. Kama wewe mwanaume ndio umesoma, sasa mbona umesoma lakini huna uwezo wa kubeba mimba? Elimu yako imefeli. Huwezi kwenda leba, yeye ndo ana uwezo. Huwezi kunyonyesha, yeye ndo ana uwezo. Umemzidi ya makaratasi, amekuzidi practical. Kwa hiyo tuheshimiane. Amen. Lakini jambo lingine, niende haraka haraka maana leo tuna mambo mengi na mgeni ameshafika. Jambo lingine, kila mmoja anapaswa kuwa mlinzi wa mwenzake kwenye familia. Mlinzi wa maadui wa nje au wa ndani. Maana kuna maadui wa nje na wa ndani. Wa nje tukimaanisha kuna ndoa zimeharibiwa na mama mkwe, mawifi, si mashangazi. Kwa sababu kwenye ndoa ukifaulu kuishi na wifi, shangazi, mama mkwe, wewe ni genius. Kwa sababu mawifi hata ambao ndoa zao zimewashinda wanataka ya kaka yao ikae sawa. Hata wakija hapo nyumbani wanakaa, wanakuja hapo kama ma security. Utasikia kaka nakula nini? Kaka nafa. Wakati ya kwake imemshinda. Wanasumbua kweli. Wamama wangapi kaka zenu wameoa? Wewe ni wifi wa mtu. Vipi, anaisomaje namba kutoka kwako? Anakaa comfortable. Aje aseme yeye, usijisemee. Huenda hata ukisema nakuja kusalimia anaanza maombi, Baba nafunga, nafunga roho ya usumbufu, nafunga katika jina la Yesu. Yaani mtu baada ya kuombea watoto na mume wake afunge wewe kinywa chako. Kwa hiyo ulinzi, mashambulizi, kwa sababu kila mwenzako anatamani wewe ndio uwe faraja yake. Sasa unakuta upande huu anamshambulia na wewe unaungana nao kumshambulia. Anasema yaani mke wako mnyimi, na wewe unasema kweli kabisa, mimi mwenyewe ndio maana wa kwetu wala. Sasa unamshambulia. Mimi napenda baba mmoja alikuwa anamlinda mke wake. Siku ile akazidisha chumvi, wageni wanasema chumvi imezidi. Akasema umo hajaweka kwa sababu alijua kuna wageni. Mimi navyopenda chumvi, mama fulani niongeze, najua umeweka kidogo kwa sababu ya wageni. Anaficha madhaifu ya mke wake. Moyoni anasema leo chumvi kamezidi, lakini anaficha madhaifu ya mwenzake, anamlinda. Kama watoto wamechelewa kule wanashambulia na wewe unashambulia, hasa mke wako faraja iwe nani? Ndio maana Elikana alikuwa mwanaume bora. Wakati wanamshambulia mke wake, yeye anamkumbatia, anasema mke wangu mimi ni bora kuliko watoto 10. Anampa faraja, anakuwa mlinzi wa mwenzake. Hasa mwenzao anashambulia huko na wewe unamshambulia ndani, anakuwa mwenzio sasa hana. Ndugu zako wanasema mume wako hana hela, na wewe unasema kwa kweli, kwa kweli hana, nakaa naye tu kwa mateso tu. Tie moyo, mwambie mume wangu, hata hao wenye hela kuna kipindi walipita hawakuwa nazo, na sisi siku moja tutazipata. Tie moyo. Niliwaambia mimi nimeoa sina hata baiskeli. Leo tuko na magari nyumbani. Namwambiaga mke wangu wakati mwingine nikiwa na drive, namwambia ulitegemea siku moja utakaa uvunje kishoka mume wako anaendesha gari. Wakati huo tulikuwa hatuna hata baiskeli. Anasema tu jamani Mungu, nami unaona ungenikataa tajiri hivi hivi. Kwa hiyo mtie moyo mwenzako, ipo siku mtachomoa. Lakini usimvunje moyo. Wakiitwa wanaume na wewe uje. Mwanaume suruali tu. Ungekaa na wanaume sketi kweli ungeweza. Ungeweza kuishi na mashoga. Subiri, shukuru Mungu amekupa hata huyo. Hata kama ana hela, ipo siku mtazipata. Mtie moyo. Mjadili wote biashara gani mtoke, sio kumsimanga. Mwanaume gani huna hela? Nani alikwambia hela? Hela wakati mwingine ni kama mvua. Kuna wakati wa siku, kuna wakati wa masika, kuna wakati wa kiangazi. Sasa wewe unaanza kushambulia mwenzako kwa kuwa na hela, na wakati mwingine wewe ndio Mungu amekujalia umepata vihela hela kidogo, unaanza kudharau mume wako. Mwanaume gani huna hela? Nakulisha, nakutunza. Si bora wewe umepata hata wa kumtunza. Wenzako wana shida kwenye mashine ya saluni, hawajapata mtu. Wana hela wamekosa faraja. Mwisho wanaishia kuwa madanga wa kuparamia waume za watu. Si bora wewe unaye huyo, mpige makoti, mpige suti, mfundishe. Wanaume wengine tuna vichwa kama Land Rover za zamani, zinabeba mizigo sana, kuwasha ndio shida. Liwashe, litakapowaka litakusaidia kubeba mizigo. Ndio. Kwa Si Biblia imesema hapa nitakufanyia msaidizi. Sio msaidizi wa kula, msaidizi pia wa kuleta chakula, msaidizi pia wa kuongeza income nyumbani. Saa nyingine wewe Mungu amekupa kichwa chepesi cha biashara, huyu kizito. Sukuma huo mkokoteni wako, mtafika. Sio kusimanga mbele ya watu huku mtukana mpaka nakosa raha. Ndio. Kwa mlinde mwenzako. Amen. Lakini mwisho haya machache nisome haraka haraka. Mwisho, wanandoa, epuka kupanda sumu kwa watoto. Unakuta mama na wasimulia watoto mabaya ya baba yako. Mpaka wakati mimi nasema we mtoto, yani Mungu alikupenda. Wakati na ujauzito wako baba yako huyu alinitesa. Alinitesa nikiwa na mimba yako. Unapanda sumu gani? Mwisho katoto kanamchukia baba jumla. Kwamba hakutaka nizaliwe, alimtesa mama, alifanyaje? Mambo mengine yalikuwa ya kwenu, mezea, kunywa maji, utulie. Usimpandishe sumu. Au baba unaenda unapanda sumu kwa watoto, mama yenu, mama yenu. Unapanda sumu ya nini? Na wakati mwingine ndio niliwaambia wamama, mwe mnatoa na credit pia, watoto wajue baba anavyoshughulika pale. Msichukue max zote nyie. Wewe umemwambia mume wako watoto wanataka nguo, mume wako amekubali, amefungwa pochi, amehesabu hela pa pa pa. Unakuja huku unanunua nguo, unawaambia watoto nimewanunulia. Husemi tume, unasema nime. Vitoto vinajua aliyenunua ni mama, kumbe hela zimetolewa na baba. Vitoto vinamlingishia mpaka baba, baba, unaona? Mama amefanya mambo. Kwa maana siku moja nikasema na nyie wanaume badilisheni kutoa hela. Kama ni matumizi ya familia, tolea sebuleni. Waulize watoto mnataka nguo? Mnataka kuvaa? Okay. Fungua pochi mbele yao. Fio. Pa pa pa, mama shika kawanunulie. Wajue baba katoa hela, mama katutafutia nguo, wote wameshiriki. Ndio maana sisi wazee uzeeni tunateseka. Upendo wote wa watoto unaelekea kwa mama. Mama ndo analetewa vitenge, analetewa magauni, analetewa babu, nabaki ndugu mtazamaji. Ndio unaangalia, mmemkumbuka mama yenu. Maana alikuwa mama ndio alionekana ndiye anayewajali. Unafikiria watakupa mwishoni, unakuta hao wanaaga, tulikuja kusalimia mara moja tunaondoka. Okay. Hata hela ya matumizi wamemhesabia mama, piga kidogo. We, hela ya wanangu. Mambo ya leba. Kwa mwisho unakuta ni baba ameachwa, lakini sumu ilipandwa na mama kwamba baba yenu hawajali, baba yenu yuko hivi, credit anachukua zote, unanunua nyama yeye, yeye anasema nimeona mmechoka na maharage, nimewaletea nyama. Kwani usiseme baba yenu mumshukuru ameleta nyama, baba yenu mshukuru, na angalau na mimi niwe napata credit pale nyumbani, watoto wanipende. Wa mama, huo ni uchoyo. Mnataka kubeba sifa zote wenyewe. Hii wakoje hawa jamani? Jambo lingine, ubaguzi. Upendo nao pia unadumu kama pale ndani mmeweka mambo sawa. Sasa kuna watu wanataka watu wa upande wa kwake, watu wa upande wa kwake ndio wakae pale. Wale wengine wakifika tu wanauliza maswali, unaondoka lini? Unaondoka lini? Maana hapa maisha magumu hatuwezi kuvumilia. Lakini wa upande wake hao ndio wasomee, wakae, wahudumiwe na nini. Kama kuna vitu vipelekwe upande ule, kama nini upande ule, upande mwingine umesahaulika kabisa. No, balance. Mnataka kutuma vyakula, balance, kule viende huku viende. Mnataka kusaidia ujenzi, saidia huku, saidia huku. Maana nyinyi ni partner, mnatafuta wote pesa pamoja, au wote ni wazazi wenu. Sio kulemea upande mmoja, sio fair. Mpaka mama mmoja alimtukana mume wake, mume akamnunulia kitenge, mama mkwe akampa, hey, asante. Akamnunulia na mama yake mzazi. Mama akageuka anasema, kwa hiyo humu ndani tuko wawili. Tuko wawili na nani? Sina huyu ambaye anapelekewa kitenge. Yaani mama yangu unaniambia ni mke wako? Alikula kofi zuri, ingawa mume alikuwa apigi mke. Siku ile tu ndio network kayumba. Kala kofi zuri za kipima joto. Unanipiga kweli? Akasema no. Umenitamkia maneno mabaya. Unaniambia mama yangu ni mke wangu kwa kupa kitenge. Unaniita hani mimi, unafikiri nilitoka wapi? Hani haitwi hani mpaka imerinwa kutoka kwenye mzinga. Na mzinga ule usifikiri una inzi, una nyuki ambao wanang'ata. Ukiona mume wako unamuita hani, alipita huko, kuna aliyekulimia asali hiyo.
Alibeba huyo mgongoni, tena inawezekana kimume chako kilikuwa kinaharisha usiku kucha, lakini mama alivumilia, alimulea mpaka leo unasema jembe langu, mume wangu. Kuna mtu alipambana naye. Sasa kimpelekea kitengo naumia nini? Akimpelekea chakula naumia nini? Mdomo uko hapa, unamnyima mpaka mechi ya Simba na Yanga, kisa tu umeona kitenge kimeenda huko. Na unajua kabisa mume wangu hajaokoka sawa sawa. Halafu namnyima mechi, ataenda kucheza ndondo kwa sababu mazoezi kwake ni muhimu. Kwa hiyo balance, balance hapo ndani, usipendelee ndugu wa sehemu fulani. Lakini mwisho kabisa mambo ambayo watu hawataki nifundishe. Kuna mmoja aliniambia usiseme hayo, unajishushia hadhi. Nikasema no, semina ya ndoa hatuitani kufundisha kukata nyanya. Hatuitani hapa tukufundishe kukatana vitunguu. Mimi sifundishi mapishi, nafundisha semina ya ndoa. Na semina ya ndoa kuna kipengele ambacho kinaongeza furaha katika ndoa. Hiki nacho ni cha muhimu. Ndio maana siku hizi wauza dawa za nguvu za kiume ni wengi kuliko kawaida. Ndio maana siku hizi hata ukitaka biashara yako iende ihusishe na nguvu za kiume. Yaani hata ukisema ukivaa suti hii inaongeza nguvu, watu watanunua. Ukisema hii huu mchele wa Kahama unaongeza na nguvu, watanunua. Ukisema hii asali hii ya aina hii inaongezaga na nguvu, hey, mama atamnunulia mume, mume atanunua. Kwa sababu hii ni kitu, ni center. Nachotaka kusema, wanandoa tunahitaji furaha. Lakini kuna vitu vingi vya kutufurahisha, ni pamoja na hicho. Sasa wanandoa wengi hawafurahii ndoa kabisa. Kwa sababu gani? Ili tendo hawajalifanya kama tendo takatifu. Wamelifanya kama tendo la hovyo hovyo. Ndio maana kuna Wakristo wengi hapa ukiwauliza kabla ya kuingia uwanjani mnafanya maombi kwamba Baba tutie nguvu, tunaingia kucheza hapa tutie nguvu. Unasema mchungaji, kwanza tunaanzia wapi? Unaanzia wapi? Kusema Mungu tuwezeshe. Au mkimaliza mechi, kuna watu mnakumbuka kushikana mikono na kushukuru, Baba tunakushukuru, mechi imeisha vizuri, hakuna maumivu, tumetoka salama. Yaani watu wanahisi kama hili tendo chafu chafu hivi, kama tendo ambalo sio la kiroho. No, kitu chochote alichokiagiza Mungu ni cha kiroho. Na unapokifanya kifanye vizuri, kwa sababu ni cha kiroho. Ndio maana katika vitu vingine unaweza ukachukia ukazira, lakini hili sio tendo la kuzira. Hata kama mwenzako amekukorofisha, mmeshindwa kuongea, mwambie jirie chakula chako, hata kama moyo wangu una furaha sana, kwa sababu kuna vitu vingine vina mbadala wake, lakini kuna vingine havina mbadala. Ukigoma kufua nguo zake atapeleka kwa dobi. Ukigoma kumpikia ataenda hotelini. Ukigoma kupiga deki atatafuta dada wa kazi asafishe. Na ukigoma hiyo aende wapi? Tusaidie, toa ushauri, aende wapi? Ndio maana tunawaambia kuna vitu vingine sio vya kugoma, kwa sababu tutajiletea matatizo humo ndani. Hey, mchungaji, kwa kweli feelings zinaisha. Yaani hisia zinaisha, zitafute kwa nguvu.